Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala alhabibi almustafa wal ali wasahb waman ala atharihim iktafa. Said Umar bin Hafidh أعزك الله. الاختيار بين أن أتحدث باللغة العربية ويتفوت كلمتي الكثير، وأتحدث باللغة السواحلية وتفهمني وتفهم ما أقول وإن كنت لا تتحدث باللغة السواحلية. أنا أسمع إلى أمرك في أن أتحدث باللغة العربية أو باللغة السواحلية. إذا ما تحدثت باللغة العربية تفهمني ولا يفهمني الكثيرون، وإذا ما كان باللغة السواحلية تفهمني ويفهمني الكثيرون. إن شاء الله. Ndugu zangu, kama mnavyoona tukijiliwa na wageni kama hawa, mwenyewe Alhabibi Said Muhammad bin Adnan al-Ahdali alikuwa hapendi afanye jambo lolote isipokuwa amkaribishe mgeni wake. Hili nitawaambia kwa tajruba yangu. Siku alokitokea Alhabib Said Ali bin Said Ahmad al-Badawi msikiti Rodha, basi ilikuwa kabisa hakuna adhani yao kama Said Muhammad bin Adnan al-Ahdali takubali kuswalisha yeye. Sasa tuguse kidogo kidogo sana. Kwanza, wali ni mtu gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hadithi iliyopitia kwa Abdullah bin Abbas, ikapokewa na Abdu bin Humaid na ikaambiwa ni hadithi sahih, man yudhakirukumullah ru'yatu, mkimuona wali nyi mtamkumbuka Mwenyezi Mungu. Hii ndio alama kubwa ya mtu kuwa mwali, mkimuona mtamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wali kawa kupendwa sana na watu na kumshughulikia tangu uhai mpaka akawa amekufa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Wuddi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi hasa iliyopokewa na alimamu Muslim atuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake humwambia Jibril, mimi Jibrili nampenda fulani na wewe mpende. Pale pale Jibrili humwambia nami mzee kumpenda. Waambie na watu wa mbinguni maneno kama haya, na watu wa mbinguni humpenda mtu kama ule kwa sababu umependwa na Mwenyezi Mungu, umependwa na Jibrili, na wao huwa wenye kumpenda, na baadaye tena wote watu wa ardhi huwa wenye kufuata. Hii ndiyo siri kubwa kuona mawalii huwa wakipendwa wakiwa hai na wakiwa wamekufa. Sasa katika haya yote ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, wao watakuwa fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ustadh Muhammad amenena maneno na lazima ni yazingatie kwamba kwa husni dhanni yake ametukua katika wanafunzi wake wa Bembe Said Muhammad Adnan, na mimi namwambia Mwenyezi Mungu haqqaqallahu ma qult, haqqaqallahu ma qulta wa haqqaqallahu ya ma qulta ya Said Muhammad. Na nasema kwamba katika toto niloliona, sababu kwa namna nilivyomfahamu Said Muhammad, kiswa hiki kitawafahamisha. Tulikuwa tukisha kusoma sisi kurudi nyuma kutwalii. Baada ya kuwa nimeanzishwa kitabu kiitwacho Bidayatul Hidaya, nikarudi nyuma kama siku tatu kurudi kutwalii. Siku ya nne baada ya kusoma pale, kanambia ukisa kusoma bakia hapa hapa usirudi nyuma. Kaketi siku ya kwanza, siku ya pili, Siku ya tatu kaizengea fursa ya kumwambia maneno yangu, kaambia ba mwenye mimi sababu ya kurudi nyuma kwenda katwalishwa na wale walosoma walioko mbele yangu. Mmoja alikuwa ni Sheikh Salim Ali Salim Basaida, babake huyu bwana alikuwa ni katika walokenitwalisha. Jawabu alonambia ni hili: wewe bakia hapa hapa na sisi wenyewe tutakutwalisha. Neno hili kalinena kwetu, kaambiwa lugha hii hatuna la kukwambia tu, hatuhisi maneno haya huwa yana maana gani. Kenda kwa Sheikh Muhammad bin Ali kamwambia maneno haya. Sheikh Muhammad kainama kanambia maneno haya, mwanangu, mwanafundi wangu, umenambia mimi katika hayati ya Said Muhammad Adnani usiyataye tena maneno haya. Maneno mengi kama haya na kama haya tuloyayua kwa yeye na kwa wengine huwa tunayo, lakini Said Muhammad kwa namna nilivyoketi naye na namna nilivyofundisha mengi, na nikiwa sina ushujaa kula lile nilionalo kwake kulinena, kwa sababu ya kutunga wakati huu na kutunga mahali kama hapa patukufu na kutunga furaha yake. Huyu bwana alipokuwa hai angetaka safari nafasi nyingi nimwatie mgeni wetu mtukufu, ambao siku walokitokea mgeni yoyote kutoka Hadhramut furaha yake yalikiwa kubwa sana. Nakumbuka alipokuja mjukuu Said Ali bin Said Muhammad al-Habashi, Said Abdul Qadir bin Said Muhammad bin Said Ali bin Said Muhammad al-Habashi, furaha ya Said Muhammad Adnani namna ilivyokuwa kubwa na namna zolokuwa hazimshiki rodha mara kwa mara uko riadha, yeye Said Ali mwenye idarusi. Mwisho anapenda kunena maneno haya, ndugu zangu, watu hawa risala yao kubwa ilikuwa ni kutuweka pamoja, na katika hayati yao walituweka pamoja, na mpaka yeo tuko pamoja kwa sababu ya mahaba yao, ingawa na wao hawako pamoja na sisi. Ndugu zangu, nawaambia umoja wetu ndio silaha yetu moya ilobakia baada kitabullah wa sunnatu rasulihi. Tushikamane ndugu zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.